So tunamwomba Mwenyezi Mungu akulinde na kila janga mpaka siku ambayo utaingia leba na kumpata mtoto wako insha Allah. Naam, sasa tunaenda kukata keki. Rosie, it's a champagne before cake? Okay. Tunakwenda kufungua champagne. It is supposed to be the cake then champagne. But tutaanza na Darleen kwanza. Baby, mpe. Let us not waste time, please. Just give it her. Moja anafungua mwenyewe. Moja anafungua mwenyewe, ingine anafungua nani jamani? Any kind of volunteer? This thing, it doesn't have alcohol. Okay. It's alcohol free.
Unaringa umepima utajijua, oh mwaka utazima ulileta kunyanga ukaugwi kunitisia, unaondoka unaondoka kama daradara
Yes, tumepima bwana we. Oh yeah. Mama. Sakari yako wewe.
inatoka inatoka hadharani unanisusia
Kuropoka ropoka wewe.
domo lako shimo la choo yanakutoka kwako siwezi kuanguka, maana nishapata pa kuegemea.
Mama. So please, you can, no, you can open that. You open that. Okay. Champagne moja atafungua mlengwa na ingine atamsaidia Rosie.
Na sio kwema
Rosie, moja masaluni yake, moja ma makeup yake, wewe.
mwenzako
Na msimuone huyu mlengwa amependezwa hivi. Hii makeup ni kutoka kwa Shoe Saloon.
nakupiga.
Piga kelele kwa shoe yake.
Nataka kisha.
Mume wake, kwa sababu katika tamaduni zetu za Kiislamu ama mwanamke unatakiwa wewe ndio umlishe mumeo, basi ataanza yeye then mume wake atamlisha. Darleen, baada ya kumlisha mume wako nitakupa mic, utanitajia watu wanne ambao watakuja hapa mbele watakula keki. Najua watu wote ambao wako hapa pamoja na macameramans wote ni watu muhimu kwako, ndio maana wapo hapa, lakini huwezi kuwalisha watu wote. Kwa hiyo utachagua wale watu ambao tutawakilishwa. Sawa babe? Kwa hiyo utaanza na mume, atafuata mama na nimemuona, then utachagua watu wengine wanne kuja kula hiyo keki. Baada ya keki naomba Mambo Marish. Mambo Marish, kama unajijua upo ndani ya group ya Mambo Marish, jitayarishe kuja kupata picha pamoja na Darleen. It's very important. Thank you. Woo! Hivi mnaona yanayoendelea huku ama mnajifanya hamuoni? Mambo ni mambo huku. Mambo ni bulbul. Mr. Isiaka, umeshamlisha mke wako? Mr. Isiaka, mlishe mke wako keki kwa staili ambayo wamechagua wao. Wow. Oh my God. Thank you baby. Wow. Thank you. Thank you. So Darleen, nasogea karibu yako. Uniambie mtu unitajie watu wanne. Najua mama akiwepo ndani yake. Sababu nimemuona na ametusomea dua. Naomba muite kwa heshima na taadhima. Alafu utaita watu wengine watatu. Watatuwakilisha.
Namwomba Mama Zena, mama mkwe wangu kipenzi, aliyenizalia mume wangu bora.
Mama Zena popote ulipo.
Inshallah Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu aweze kuwalea BFF Kitasa originali Mapunye.
Wherever you are, Kitasa, where are you? Kitasa.
Ukatulia, una kibarua kutangatanga kiguna njia, wejini kifaa ya watu unavamia, unacharuka charuka uso chako unanyapia.
There goes BFF. Wow. Kula BFF basi, mbona unatamba?
China kina Shongo, wa Kinshasa Kongo, makabila manfogo kiwembe.
Wow. Thank you BFF for being there for her.
Na katika timu yangu nzima ya marafiki zangu,